Rais William Ruto na chama chake cha UDA wamepuuzilia mbali ushindi wa chama cha DCP katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou uliofanyika hapo jana Alhamisi. Wamesema kwamba ushindi huo sio ishara ya jinsi hali itakavyokuwa katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Chama cha UDA kimesema kwamba tayari kimejinyakulia viti vingi katika chaguzi ndogo za awali ikilinganishwa na hiki kimoja tu cha DCP. Aidha, wana UDA wameukashifu upinzani kwa kile ambacho chama kimedai kwamba ni kueneza siasa za ukabila na porojo. Anaarifu mwanahabari wetu Victor Ngaruiya.
Ushindi wa mgombea wa chama cha Rigathi Gachagua cha DCP Sammy Kamau Ngotho katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou umeibua hisia mseto miongoni mwa wengi, hasa ndani ya chama tawala cha UDA. Ngotho alijinyakulia kura 35,440 dhidi ya mgombea wa UDA Samuel Muchina Nyaga aliyepata kura 5,450. Akizungumza kwenye mkutano na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Bungoma Ikuluni jijini Nairobi, Rais William Ruto alijifariji kwa kusema uchaguzi kwisha, mbunge teule Ngotho ni wa kila mtu Ol Kalou.
Hata yule mbunge amechaguliwa jana kule Ol Kalou. Sasa tumechaguliwa, sasa twende kazi. Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake.
Asanteni sana.
Naye katibu mkuu wa UDA Hassan Omar Hassan akizungumza katika makao makuu ya chama hicho jijini Nairobi, alimpa hongera mshindi wa DCP Sammy Kamau Ngotho, ila alisisitiza kuwa matokeo hayo ni tisha toto, hayatabadili mwelekeo wa UDA wala wa rais.
The president is not giving up, the party is not giving up on whether be it Mount Kenya West or East or any part of this country, and we shall continue this political representation and participation. And we shall compete in every corner of this country.
Omar aliongeza kuwa tofauti na baadhi ya vyama vya upinzani vinavyodaiwa kuegemea maeneo fulani kisiasa, UDA haijatenga eneo lolote nchini na itawasilisha wagombea katika kila pembe ya Kenya.
Lazima tuwe na demokrasia.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi pia alijiunga na majemedari wa Rais Ruto kujisafishia rada mwaka wa 2027, akisema kuwa ushindi wa DCP Ol Kalou si hoja.
These are by elections. Sio kitu ya kutisha mtu. Kama umetishika bwana, wewe toka hapa.
Ni wazi mfamaji haachi kutapatapa. Hili limedhihirika wazi kwa serikali ya Kenya Kwanza baada ya kukubali kushindwa Ol Kalou, ila kutupa maneno ya kujinata na kuweka ahadi ya vita vikali kisiasa mwaka wa 2027. Ni thibitisho tosha kwamba pigwae haachi kulia kwa DCP ni mwanzo wa historia mpya mwaka wa 2027. Wanasema kumekucha. Victor Ngaruiya, NTV.
Apigwae haachi kulia kama unatapata.